Kamati ya bunge kuhusu bajeti ambayo haijapokea taarifa yoyote kutoka kwa Wizara ya Fedha imeunga mkono uamuzi kwamba walimu walipwe nyongeza yao.
Since the judgment is out, then the teachers should be paid. But how are they going to be paid and where is the money coming from?
It is an issue of where can this money be obtained rather than giving signals that it cannot be paid.
To protect our children who are going to do the exams shortly after September. We don't want any industrial unrest now to take place. We must do all we can.
Hapo jana vyama vya walimu KNUT na KUPPET waliitaka tume ya kuajiri TSC kuhakikisha nyongeza yao ya mishahara inalipwa kufikia Jumatatu, la sivyo wachukue hatua ya mgomo.
Midnight of 31st of August, midnight of 31st of August. If those payments shall not have been done, then of course the employer shall be in contempt, and from there on we'll be able to take our own action which we deem fit.
Tayari TSC imeandikia Wizara ya Fedha barua kuhusiana na suala hilo, ikiripotiwa kuwa Waziri Henry Rotich hayumo nchini, ingawa mikakati kuhusu gharama ya shilingi bilioni 17 inafanywa wizarani.
Treasury is at liberty within the law to spend and then come back to us and get the necessary appropriation. I think they have 60 days, so they have that capacity within the law.
Ni bayana bunge halitakuwa limetatua swala la walimu ifikapo Jumatatu, na sasa ni jukumu la hazina ya kitaifa na vilevile tume ya TSC kuweza kutafuta suluhu kuepuka mgomo wa walimu ifikapo Jumatatu. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.